Naitwa Lambert, ni mtaalamu wa mifugo. Leo tutajifunza kuhusu umuhimu na kilimo cha Azolla kwa ujumla. Azolla ni chakula cha mifugo ambacho huwa tunakilisha kama supplement. Nikizungumzia supplement namaanisha chakula ambacho tunakilisha mifugo kwa ziada. Kwa maana ipi? Unaweza ukamlisha mnyama wako majani ya kawaida kama ni ng'ombe au mbuzi, alafu pia baadaye akirudi jioni kutoka machungani ukamlisha Azolla kama supplement kwa ajili ya kumuongezea virutubisho fulani katika mwili wake. Pia vile vile kuku pia unaweza kumfanyia kitu kama hicho, ukamlisha pumba na chakula kingine, alafu baadaye ukaja kumlisha Azolla kama supplement. Azolla ina faida nyingi sana kwa mifugo. Kwanza, Azolla ni rich in protein, pia ni rich in vitamin. Ni chakula ambacho kina protini nyingi ya kutosha sana, pia kina vitamini za kutosha. Unapomlisha kuku wako Azolla, inakusaidia nini? Kwanza, kutengeneza kiini kilicho bora katika yai. Pili, kutengeneza nyama nzuri ama steki nzuri. Kwa mfano, ukimlisha ng'ombe wako au mbuzi wako Azolla, tegemea kupata maziwa mengi ambayo wale ambao watakuwa ni wafugaji, nikizungumzia butter content au mafuta mafuta katika maziwa, watakuwa wananielewa. Tarajia kupata vitu hivyo katika maziwa. Ama hizo ni faida tu kwa uchache ambazo unaweza ukazipata katika mifugo yako pale utakapomlisha Azolla. Kama nilivyosema awali, leo hii tutaenda kujifunza umuhimu na kilimo cha Azolla kwa ujumla. Kama unavyoona, haya ni mabwawa ambayo yako tayari kwa ajili ya kuvunwa na kupeleka zizini mifugo yako ikapate kula. Sasa tutaenda step by step kwa ajili ya kujifunza nini kilimo hichi kwa ujumla. Moja, ngoja niseme tu kwa haraka haraka, alafu tutaenda practically kujifunza. Moja, unahitajika kuwa na bwawa ambalo lisilopungua inchi 6 cha kina. Linaweza likawa la urefu wowote ama upana wowote vile uwezavyo wewe. Pia unahitajika kuwa na mbolea ya kutosha. Mbolea ambayo ninakushauri hapa utumie samadi ambayo iko imeshaoza. Najua tukizungumzia samadi wengi tutaingia katika uwanja mpana. Samadi ambayo nitakushauri mimi utumie leo hii katika kilimo cha Azolla, naomba utumie mbolea ya ng'ombe ambayo tayari imeshakaa kwa muda mrefu, iko decomposed ama iko imeoza tayari. Itakuwa ni rahisi sana kukupa mazao yale unayohitaji. Pia unatakiwa uwe na maji mazuri tu ambayo unaweza kuoteshea kitu chochote, au pia na wewe mwenyewe unaweza ukanywa maji hayo, ndio mazuri kwa ajili ya kuoteshea Azolla. Na unatakiwa uwe na udongo mzuri. Udongo ninaozungumzia hapa ni udongo tifutifu ambao ni mweusi. Huu tunasema ni udongo ambao ambao ni wa kupandia, unaweza kupandia mazao yoyote. Huu ni udongo ambao tunasema una nutrients zote kwa ajili ya kuoteshea mazao. Hivyo ndivyo vitu muhimu ambavyo unaweza ukawa navyo katika uzalishaji ama kilimo cha Azolla. Pia kingine ambacho ni cha muhimu ambacho tulikisahau, uwe na dimbwi ama bwawa. Unaweza ukalitengeneza kwa namna hii. Mimi hapa nimetumia matofali nikatumia na cement. Pia unaweza kama hujafikia kiwango hiki ukatumia matofali ukayasimamisha tu pia peke yake, ukaweka na turubai kwa ajili ya kuzuia maji yasinyonywe katika ardhi. Hivyo ndivyo vitu ambavyo vinaweza kukusaidia ukaotesha Azolla yako kwa usalama na ukapata mazao yale yanayostahiki. Sasa twende katika vitendo, jinsi ya kuotesha Azolla kwa vitendo. Kama Ramba na Juliet. Oh. Ukiwa tayari?
Let's go.
Okay. Kama tulivyotoka kuongea awali, kasema unatakiwa uwe na udongo ambao ni udongo mweusi wenye virutubisho vyote kwa ajili ya kupandia na kuoteshea mazao mengine ya aina yoyote. Pia unatakiwa uwe na mbolea ambayo nilikwambia ni samadi ya ng'ombe. Hii unayoiona ni samadi ya ng'ombe ambayo nimeikausha juani na hapa nimeiloweka katika maji. Nimeiloweka katika maji kwa ajili gani? Azolla ni zao ambalo halihitaji uchafu katika bwawa lake. Kwa hiyo nitachokifanya nitailoweka hii katika maji, nitailainisha, alafu nitachuja kupata uji wa mbolea. Ninachohitaji ni maji haya yenye mbolea. Hii ndio mbolea ambayo inatumika katika kuzalishia Azolla. Pia kwa wale ambao tuna uwezo kidogo, tunaweza tukatumia mbolea ya aina ya DAP kwa ajili ya kuoteshea kuoteshea Azolla. Ili tunachukulia kama ndo mfano wa bwawa letu. Tulisema ni shimo ambalo bwawa linatakiwa liwe ni inchi 6 kwenda chini, urefu wa kiganja. Hapa tunaona lina fiti shimo letu, tunatia maji ambayo ni nusu ya urefu wa kiganja ambayo inatakiwa iwe inchi 3 kwenda chini. Kisha baada ya kutia maji yako, unatakiwa kutia mbolea yako katika bwawa lako. Sasa natia mbolea yangu katika dimbwi langu la maji. Nimekwambia awali Azolla haihitaji uchafu, ndo maana ninachuja. Kama ulivyoona mbolea yangu hapa ilikuwa na uchafu, ndo maana tumebakiwa na mabaki haya katika kichujio chetu. Baada ya kutia mbolea yangu, sasa natia udongo. Sasa katika kipimo cha mbolea ama kipimo cha udongo vinatakiwa kuendana na ukubwa wa shimo lako au bwawa lako. Kwa mfano, ukitengeneza bwawa labda la mita 3, unatakiwa uweke ndoo 9 za udongo na kwa ndoo 3 za mbolea. Ina maana nusu kwa nusu. Sasa mimi kibwawa changu hiki kidogo ambacho tunaenda kukufanyia demo, nitaweka mikono yangu minne tu. Wa kwanza, wa pili, tatu, wa nne. Utaangalia kama kuna uchafu pia ambao umetokana na udongo ukautoa nje. Azolla ikikutikana na uchafu huwa ni ngumu sana kuota na kukupa mazao yale yanayohitajika. Na pia ni hatari pia kwa mifugo yako ambao utaenda kuilisha, kwa sababu Azolla yenyewe kiutaalamu haihitaji uchafu kabisa. Baada ya kumaliza steps zote hizo, kitu ambacho kinafuata ni kuchukua Azolla yenyewe na kuipanda. Baada ya kupanda Azolla, itakuchukua muda mchache sana mpaka kuvuna na kuanza kuwalisha. Kama umepanda kiwango kinachostahili katika shimo lako, kila baada ya siku 3 utajikuta unavuna Azolla. Lakini kama ulipanda kiwango ambacho ni kidogo katika shimo kubwa, utajikuta inaweza ikakuchukua wiki mpaka wiki 2 mpaka Azolla kujaa na kufikia level ya yale mashimo ambayo tumeyaona awali. Sasa twende tukachukue mbegu ya Azolla katika mashimo yetu na tuje tuweke katika bwawa letu la majaribio. Uvunaji wa Azolla unaweza ukavuna kwa kupitia vitu vingi. Kwanza ukachukua neti ama chujio lile ambalo wengi huwa tunachujia nyumbani viazi tukipika, ukatumia kuvunia. Hii niliyoichukua hapa, naweza nikaotesha shimo langu lile na ndani ya wiki tu kajikuta limeota na kufunga kama hivi, usione hata maji katika bwawa langu. Upandaji wake, hii unaimwaga tu kama kawaida.
Okay.
Baada ya kumwaga Azolla yangu katika shimo kama hivi, utaona leo kama imesambaa yote. Hapa mimi nimechukua kiasi kikubwa sana cha Azolla na kuiweka hapa, lakini pia naweza nikapunguza ili kukupa baadaye wewe majibu, usije ukashtuka kwamba kusema mbona ilikuwepo vile toka mwanzo. Hii nitairudisha katika shimo langu hivyo. Baada ya hapa nakupa, baada ya siku 3 itakuwa imeshajaa. Kama kiwango changu cha mbolea na kiwango cha udongo kitakuwa kipo sahihi, itakuwa imeshajaa. Kama kiwango changu cha mbolea na udongo vitakuwa haviko sahihi, utaikuta imebaki hivyo hivyo, ama ukuaji wake utakuwa mdogo sana. Ila hapa nina uhakika kwa sababu nimeweka kiwango kile kinachostahili. Kinachofuata kwa sasa tayari nimeshapanda Azolla yangu katika bwawa langu hivi kama tunavyoona watazamaji. Kwa hiyo tusubirie baada ya hizo siku kadhaa ili tuanze kuvuna kwa ajili ya mifugo yetu.
Sasa kuna procedure za kuandaa Azolla kabla ya kumpatia mfugo wako. Cha kwanza, kuna aina mbili ambazo watu wanapenda kuwapa Azolla mifugo yao. Kwanza, unaweza ukaivuna ikiwa fresh from the dimbwi, ukaipeleka moja kwa moja katika vyombo vya kulia mifugo yako wakala. Pia unaweza ukaitoa katika dimbwi ukaikausha angalau kwa lisali moja. Usiikaushe katika jua, iweke katika kivuli, ichuje maji vizuri, ipunguze maji kwa muda hata wa lisali moja ili ipunguze kiwango cha maji, alafu na kuipeleka bandani katika vyombo vya vyakula na mifugo yako wakala. Haya ninayokuambia sio kwamba nimebuni au wapi. Haya ninayokuambia ni vitu ambavyo wafugaji wengi wame experience na wanajua nini faida ya Azolla. Hata hapa ninapozungumza wengi wanakuwa wananiunga mkono kwa maana nimeshawafanyia kazi hii na wanajua nini maana ya Azolla, wanajua nini faida ya Azolla. Bado wewe mtazamaji, karibu sana, tunakukaribisha kwa ajili ya kilimo hiki. Panda Azolla ile baada ya ule muda niliokutajia kwamba Azolla itaota kwa muda fulani tayari kwa kuvuna na kuwapelekea mifugo yako, itakuwa kama hivi Azolla yako.
Let's continue.
Azolla yako itakuwa kama hivi, imefunga, hamna hata nafasi moja ambayo unaweza kusema hapa kulikuwa na maji. Kwa hiyo hapa Azolla yako iko tayari kwa kuvuna. Kama unavyoona nikikusanya hivi ina move. Ukichota umechota Azolla nyingi sana mkononi. Hii unaweza ukalisha kuku na akakupa matokeo mazuri tu, ukakuta mayai yako yako vizuri. Hata ukienda kutotolesha unapungukana na ile adha ya kusema umeenda kutotolesha mayai yako katika mashine katika tray moja eti umepata vifaranga vitano. Hapana. Hii ikitokea kwamba adha kama hiyo katika tray moja unaweza kupata loss ya mayai matano au mayai manne, na maana katika tray moja ya mayai 30 unaweza kupata mayai 26 mpaka 25. Hiyo tunasema ni sio kwamba ni human error au ni machine error. Hiyo tunasema ni tu Mungu ndo alipanga kuwa hivyo. Kwa hiyo wafugaji wengi ambao mmeangalia kipindi hichi mnaweza mkawa mnajiuliza ni wapi ninaweza nikapata Azolla ama nitapata vipi Azolla hii na mimi niweze kulisha mifugo yangu ili nipate faida katika ufugaji wangu. Wasiliana nasi kwa namba 0672723764 au 0757 90 45 39. Hapo unaweza ukanipata kwa muda wowote ule, tutakuja kukupandia na kukutengenezea Azolla shambani kwako, basi na wewe ili uweze kupata faida za Azolla katika mifugo yako. Asante.